Ni uwerevu fulani unaotumika hapa ambao unatafuta watu waje watoe pesa, na fulani amvute fulani, fulani amvute fulani, fulani amvute fulani, na kuna chambo ambacho kinarushwa. Chambo kinachorushwa ni vile vipeni kidogo kidogo ambavyo unavotumia wewe kwa siku. Wewe umetoa 2000, 5000, hasa unatumia 100, 200, 300. Wewe unavutwa kwenye chambo, wewe unabaki unadanganyika zile 200. Sasa ukitumia 200 tu na wewe nawe unakwenda ulivyo namna akili yako ilivyoshikana na ile 200, kama ambaye hujaona 200. Sasa unaingia katika grupu una watu 50. Unawaambia jamani, kuna biashara hii fulani hapa benki bana, power benki ziko hewani. Inalipwa bana. Na kuna 200 hizi hapa mimi nimeanza kupokea watu 50 wote nao kadhalika. Mwingine aleta 10,000, mwingine na kama wewe umpata 200, basi mimi nitapata zaidi. Watu wanaletwa, wanaletwa, wanaletwa. Sasa wale jamaa wenye ule uwerevu, wale wenye hii business model waliokuja nayo, na si geni, business model ambayo zimepita nyuma na imetumika katika nchi fulani India. Watu wametapeliwa mpaka wamechoka. Wameshtaki polisi mpaka wamechoka. Na hizi zimetoka huko huko India. Huko huko India zimetoka. Na sehemu zingine za duniani hakuna haja kuzitaja. Kwa hivyo sasa watu wanavutwa. Hasa ukipata nchi kama hivi jamaa hawajashtuka, watu wanavutwa na watu wanaletana, kila mmoja amleta mwenzake. Maana unaambiwa ukileta mtu unaongezewa, ukileta mtu unaongezewa, ukileta mtu unaongezewa, namna hiyo. Sasa watu wanaongeza pesa, wanaongeza pesa, jamaa wana target yao fulani, pesa vifike kiwango fulani. Zikifika kiwango fulani, jamaa ametia pesa, ile program yote kama vile wewe ulivyoambiwa uswitch on katika ile charge, na wao wana button yao pia wana switch off. Pesa zote zimekwenda. Na yashatokea ikhwan, si kwamba mambo hayajatokea, yametokea huko nyuma. Biashara kama hizi ni majina tu yanabadilishwa. Zote hizi ni scheme za udanganyifu, majina yanabadilishwa. Ni Muislamu awe mwekevu, Muislamu awe na makini. Vipi utatoa shilingi 2000 kisha uje upate faida shilingi 20,000? Na kif ayu bai'in hadha, ayu tijaratin hadha? Wewe hujaona kwamba hapa hujanusa kwamba kuna kitu cha hatari mpaka pesa zako zende ndio utashtuka?